Mheshimiwa Mtulia. Mheshimiwa Maulid Said Mtulia atafuatiwa na Mheshimiwa Hatib Said Haji. Mheshimiwa Ali Hassan King ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na kupata fursa ya kusimama katika bunge lako tukufu na kujadili mpango wetu wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kabla sijasahau nitoe pongezi kwa timu yetu ya KMC Kinondoni Manispaa Football Club kwa kufanikiwa kwanza kumaliza ikiwa ya 4, lakini pia kufanikiwa kwenda kuiwakilisha nchi yetu katika mashindano ya kimataifa Afrika, lakini pia kwenda kuiwakilisha nchi yetu Kagame. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa sababu Kinondoni timu yetu ndio imepanda kwa mara ya kwanza Premium, lakini imefanya jambo zuri sana. Kwa hili nawapongeza sana wachezaji wetu na viongozi wote wa timu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila na niseme kwa kweli wana Kinondoni wamenituma kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana waziri wetu wa mipango Mheshimiwa Philip Mpango, mtu mwadilifu kabisa, anafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya umma, lakini hata naibu waziri wake dada yangu Ashatu Kijaji dokta, kwa kazi kubwa anayofanya, na bila kumsahau katibu mkuu ambaye ni jembe kabisa na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nawashukuru kwa sababu kuna wenzetu wengine wanasema kwamba serikali haijafanya vizuri kwenye maendeleo ya watu na badala yake wanafanya tu kwenye maendeleo ya vitu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwetu Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla, serikali imefanya vizuri sana kwenye maendeleo na hasa maendeleo ya watu. Na hata ukiangalia kile kitabu kikubwa cha Mheshimiwa Mpango ametupa, waheshimiwa wabunge wakasome kuanzia ukurasa wa 95 mpaka ukurasa wa 120, inaelezwa namna gani serikali imepeleka maendeleo moja kwa moja kwa watu. Na mimi nianze kwetu sisi watu wa Kinondoni. Sisi watu wa Kinondoni, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata bahati ya kuona haya maendeleo moja kwa moja. Kwanza sisi tuko mjini pale, tunaona hii standard gauge pale mjini kwa kakaangu Ilala pale imepita juu. Yaani reli itakuwa inapita juu kama gorofa, ni flyover. Kwa kweli kwa watu wa mjini ukiwaambia serikali hii haijafanya kitu, kwa kweli wanapata tabu sana kukuelewa. Lakini miradi mikubwa mikubwa ya umeme tunaiona, na ule mradi wa Rufiji wa umeme utakwenda kutengeneza na barabara, lakini utatenda kutengeneza na maji. Utatoa maji kupeleka jiji la Dar es Salaam na jiji la Kisarawe na Mkuranga. Tatizo la maji kwa Dar es Salaam litakuwa sasa ni story. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo kwetu sisi watu wa Dar es Salaam tunaiona. Lakini vile vile usishangae pale kwangu mimi ndio makao makuu ya taasisi ya BAKWATA. Ukifika pale kuna msikiti mmoja mkubwa sana unajengwa, na yote kwa sababu serikali yetu imetufanyia wepesi sisi Waislamu. Wamezungumza na mfalme wa Morocco, mfalme wa Morocco amekuja kujitolea pale, anatujengea jengo lile kubwa kabisa, lakini vile vile anakuja kutujengea na uwanja. Mambo yanafanyika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiacha hivyo, sisi Kinondoni pesa za makundi maalum kwa maana ya vijana, walemavu na wanawake tumetoa zaidi ya bilioni 5, na ukichukua vijiji na kata zetu na mitaa yetu 200, 106, takriban kila mtaa imeshakaribia. Yani tuko kwenye milioni 50, milioni 48, na hatujamaliza mwaka, hatujamaliza awamu. Tunategemea tukifika 2020 na 21 tutakuwa tumeshafika ile sijui mtaa mmoja kwa milioni 50. Kwetu sisi sio tatizo. Na niwahimize wenzangu tukazane kwenye kukusanya mapato kwenye halmashauri zetu, ili tatizo hili tusije tukafikiri pesa zinatoka serikali kuu. Pesa zinatoka kwenye serikali za mitaa na halmashauri zetu, ili kuhakikisha milioni 50 inafika kwa kila mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda kwenye wanasema maendeleo ya watu, ukienda kwenye afya, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Afya imefanya mambo makubwa sana. Nina takwimu hapa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mfano, Wizara ya Afya imejenga hospitali za wilaya 67 na wastani wa hospitali moja ya wilaya ni bilioni 1.5. Ukijua hesabu kidogo tu unaona bilioni 100 hapo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hospitali hizi za vituo vya afya vimejengwa 382 kwa wastani wa milioni 500, unapata kama trilioni 2. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye dawa kila mwaka serikali inatoa zaidi ya bilioni 240. Sasa jamani, unasema maendeleo ya watu ni yapi tena? Mtu ananunuliwa dawa moja kwa moja, anajengewa kituo cha afya moja kwa moja, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa moja kwa moja, mashine zinazotatua tatizo la kansa mionzi imenunuliwa kwa mabilioni ya shilingi. Jamani, tunataka nini? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimeenda kuangalia kwenye maji. Kwenye maji nimeangalia miradi ya maji hapa inatisha kabisa kabisa. Kuna ule mradi wa pesa za India karibu ya trilioni 2, trilioni 1.2, ambao mradi huu unakwenda Mpanda, Njombe, Mafinga. Lakini kuna mradi wa Arusha ambayo inakwenda bilioni 520 Arusha, ndugu zangu wa Arusha. Lakini kuna mradi wa Lake Victoria inakwenda karibu bilioni 260. Sasa jamani, hii miradi ni moja kwa moja, hatujazungumzia REA ambao ni umeme unakwenda moja kwa moja kwa wananchi. Tunapozungumza kwamba bajeti hii haimlengi mtu, inalenga vitu, tunakusudia jambo gani? Yaani hao watu mnateka mpaka kila mtu apange foleni apewe milioni 100 100, milioni 50 50. Haiko hivyo mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa Kinondoni wamenituma. Wamenituma watu wa Kinondoni, wanaungana na wabunge wenzao watu wa Kinondoni. Kwanza kuhusiana na suala la Msimbazi City. Kakaangu Zungu amezungumza. Kwa kweli watu wangu pale ili jambo linagusa sana. Na mheshimu sana Mheshimiwa Waziri na wizara yake. Na ametoa ufafanuzi kwamba ule mradi wa DMDP waliotaka kutuongezea zile dola milioni 100 una matatizo yake. Tunamuomba aje na kitu mbadala, kwa sababu tusiishie pale kuonyesha kuna matatizo. Lakini sasa tunawaondoaje wale wananchi pale? Njia ya kwanza kama Mheshimiwa Zungu alivyopendekeza, tunaweza tukaja na wawekezaji binafsi. Lakini njia ya pili, serikali kwenda kukaa na DMDP kuwaeleza waondoe vitu gani ambavyo tunadhani vinaleta ukakasi katika ule mradi na badala yake waache vitu gani ili wananchi wetu hawa wapate. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wangu wa Kinondoni wamenituma, watoto wa kike wana shida sana na hizi taulo za kike. Na kwa kweli mimi naungana na wabunge wengi, sisi Kinondoni kule watu wameshaanza wengine kuagiza makontena kwa ajili ya hizo taulo za kike. Sisi wenyewe kama mimi mbunge wao nilikuwa nataka kuorganize tuhakikishe tunaenda kununua hizo taulo za kike kugawa mashuleni, nikitegemea kwamba tutapata msamaha kodi. Sasa kwa mabadiliko haya kwa kweli tutakuwa na hali ngumu sana sana sana. Niombe serikali, tuna shida ya fedha, lakini kwa jambo hili, kwa sababu mwaka jana tu tulibadilisha sheria, tukibadilisha tena mwaka huu tunaondoa watu kuelewa tunakusudia nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana serikali yangu sikivu ili iangalie. Lakini vile vile watu wa Kinondoni sisi ndio tuna kina mama wengi wanapenda urembo na kupendeza. Kwa kweli hili swala la mawigi Kinondoni kule ni jambo, Mheshimiwa Mpango, kule kwangu Kinondoni watu wanataka sana kupendeza. Na kwa kweli kama unavyojua akina mama kwangu mimi wana nafasi kubwa sana. Nikuombe Mheshimiwa Mpango, kama utashindwa kuondoa kabisa, basi walau ukija kwenye majumuisho upunguze, walau iwe nusu. Maana yake kule Kinondoni watu kupendeza ni katika maumbile yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo mimi linanipa tabu sana. Serikali yetu inafanya mambo makubwa, lakini ya mambo makubwa tunayofanya kuna hiki kutransfer knowledge. Tunajenga Stiegler's Gorge, tunajenga pale, tunajenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Rwanda mpaka Kongo. Hivi sisi tutaendelea kutumia wataalamu wageni? Wataalamu wageni wakiondoka watatuachia hii elimu? Tunajenga pale Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3. Hivi sisi tutaendelea kuwaita watu kuja kutujengea hizi Kinyerezi Kinyerezi mpaka zinafika 12? Haifiki mahala tukawa tunajenga wenyewe. Tunajenga viwanda vya ndege vikubwa Dar es Salaam pale Terminal 3, tunakwenda viwanja vya kanda, tutakwenda viwanja vya mikoa. Hivi tutaendelea tu kuagiza watu wataalamu ili watujengee? Mheshimiwa Naibu Spika, tufike mahala miradi yote mikubwa tunayoijenga tukimaliza tubaki na elimu.
Ili sisi ikiwezekana East Africa, wao watu wakitaka kujenga reli wanakuja kwetu Tanzania, wao watu wakitaka umeme wa gesi wanataka kufua umeme wanakuja Tanzania, wakitaka kujenga viwanja vya ndege wanakuja, wakitaka kutengeneza REA kama tunaofanya sisi waje Tanzania, wakitaka kuja kwenye miradi ya maji waje Tanzania. Hili litatusaidia sana. Lazima nchi kama nchi tuwe na mpango tunapohudumia hii miradi mikubwa, mwisho wa siku elimu ibaki kwetu. Wenzetu wa Uturuki walifanya hivyo, walijengewa standard gauge, lakini baadaye wakafika na wao leo wanakuja kutujengea sisi. Lakini wenzetu hata wa Misri walijengewa damu yao pale, bwawa kubwa, lakini leo wanatujengea sisi. Na sisi wa Tanzania miradi yote mikubwa tubaki na hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante.